Anatafuta kiki, mtu anakaa anatafuta la kusema, mtu anakaa anatafuta la kutrendi. Kwa nini asichukue sura yake akaambatanisha na mikundu ya wazee wake, akaambatanisha makuma mama yake, akaambatanisha maboya babake, alafu akasema ni postini? Mbona hasemi? Anachukua picha ya mtu kama huyo Fizo yuko huko Dar es Salaam, anataka Zanzibar, yeye anamuhusu? Yeye anamuhusu? Yeye ambatane na watu wake wa Dar, sio wa Zanzibar. Eti mie oni peni hizo namba za Hamisi, sijui hivi hivi, si au kishapo hizo namba za Hamisi zitakusaidia nini? Wewe zitakusaidia nini? Hayo sio maisha. Kuna maisha baada ya unayoyafanya, kuna aibu baada ya kukua. Haya mambo ya kijinga tu sasa hivi wanafanya tu, lakini kuna aibu ambayo haiwezi kufutika baada ya kufanya ujinga nyuma. Ili uwe sahihi, lazima huku nyuma ulipokosea uparekebishe. Sio mnafanya mambo ya kijinga, nyinyi mnafanyia zenu mambo ya kijinga, mnayasambaza. Mwisho wa siku mtu anashindwa hata kuongea mbele ya familia yake. Alipofanya alishafanya, mtu alipokosea ameshakosea. Msiendeleze kufanya ubaya kwa mtu ambaye hana ubaya. Sasa hivi mmechukua mipicha yake, mmeisambaza, mmeichafua, mmemchafua, mmemchafua, mmefanya mlivyojisikia. Ending of the day mtu hajui hata anafanya kitu gani. Still mnachukua mavoice yangu mnaenda kuweka huko kwa TikTok. Alafu humu kwenye group nilileft mara mbili kwa sababu sitaki shari na mtu, sitaki ugomvi na mtu, sina ninayemjua humu na sitaki kumjua mtu. Sina shida ya kujulikana, ninavyojulikana najulikana kwa mambo yangu binafsi, sijulikani kwa ujinga. Samahanini, nilileft mara mbili, nilileft mara mbili, nimerejeshwa. Msitake tuongee mkajikuta nyinyi mnajua kuongea. Kama nyinyi mmekimbia mmeenda zenu wapi, sijui kakupa kazi, sijui huyu hivi, sijui hivi. Kila mmoja ana namna yake ya kutesa mtu hapa eh. Sio msione watu wananyamaza hawasemi kitu mkaona watoto wajinga. Duniani mwenye pesa ndo anayeheshimika. Duniani mwenye pesa ndo ana uwezo wa kufanya chochote. Aliyepo Canada kurudi Zanzibar kawaida tu. Aliyepo popote kufanywa lolote ni kawaida tu. Tuishi kwa adabu jamani, kujuana kwenye grupu isiwe tabu eh. Naona sasa watu mnataka kunipanda kichwani vizuri, yaani mnataka kunipanda kichwani kabisa. Sitaki shari, sitaki ugomvi, sitaki maneno, sitaki malumbano. Naongea hivi kwa sababu simjui mtu, mtu hanijui. Mtu anakaa na wazee wake huko, akae na wazee wake, na mimi niachwe na maisha yangu. Mmefanya ya kufanya, mmesambaza kusambaza, mmechafua vya kuchafua mlivyojisikia. Hakuna mtu alokuja juu, hakuna mtu aliyejibu. Mmetumiwa mpaka mipicha eti niambatanishe mie, chagua hapo picha gani nzuri. Kumbe watu wanatafuta hii kupitia Zanzibar. Kama soko lako Fizo Dar es Salaam. Tena wewe ushatumiwa hizo video, ushatumiwa picha, ushatumiwa voice, tuma. Mimi kwanza huyo Ibra simjui. Yaani simjui tangu siku ambayo alikuja akatuma picha za Hilmi humu kwenye grupu akamchafua mwenzio. Kwani sisi hatuna hizo picha za Hilmi? Mbona hatukuzituma? Nilituma picha tofauti na alizozituma. Mimi nilituma picha yuko very straight, mtoto wa watu. Yeye akaenda akachukua mapicha yake ya Hilmi aliyopita zamani akayatuma kwenye grupu. Mbona hakutuma mkundu wa mamake mzazi na babake mzazi, mwanakuma mamake huyo simjui hata anapokaa, au akatuma mkundu wake akasema huu hapa mkundu wangu ambatanisheni pamoja na sura yangu alafu nitangazeni. Si kama anataka soko, si ajitangaze mwenyewe, sio atumie picha za watu kutangaza wenziwe. Senge nini hilo? Misenge ndo haina mikole, ndo kama huyu hana mkole kuma mamake. Kazi kujiuza alafu amiliki chochote, msenge kibuyu. Ye kama anataka kujizalilisha, anataka kumzalilisha mtu, atumie picha yake yeye na nyuchi za wazee wake huko alipotoka, alafu yeye ajitangaze. Sio anatangaza wenziwe bila sababu maalum. Kamchafua Hilmi mitandaoni, kamchafua we, kamchafua, kakutumilia wewe. Wewe wote kazi umefanya, yote umefanya. Wewe kama umeshapewa kazi, kwani wewe huwezi kuangalia hichi mimi nifanye, hichi nisifanye? Wewe angalia hichi mimi nifanye, hichi nisifanye. Unajikosesha mpaka wahisani wako. Wewe mouse wako nifanyia mimi hicho kitu, sasa mimi nina uwezo wa kutumia hizo picha za Hilmi, kwani mimi nilikuwa sina? Ilikuwa ninazo kibao kwenye simu yangu, kibao zaidi ya hizo. Mbona sikukutumia? Umeenda kuchukua mapicha kwa huyo msenge, sijui msenge gani anajiita Ibra, alafu akawe best best kweli, kwa sababu anakupa ufisadi eti kiasi awe best. Lakini sivyo mnavyofanya, mnavyofanya sivyo. Wenzenu bado wadogo na anakaa kwenye familia zao, hivyo mnavyowaharibia, atakuja kukaa kwenye wazee wenu, kuma mama zenu watakuja kukaa kwa wazee wenu. Sasa tujalie ndio mtu kashafukuzwa, hana pa kukaa, utambeba we mwenyewe? Mtu unalishwa kwa mikojo, kula hivi hivi kwa nguvu zako uwezi, utakuja kuweza kumchukua mtu? Mtu ukitaka kujichafua, ukitaka kujiharibu, jaribie mwenyewe, usiharibie wenzio.
Usenge kama we kwako unaona fashion, wenzio wanaona aibu. Hawawezi kufanya kila kitu ambacho mtu anakifanya. Wewe unachoweza ni kujitangaza, mwenzio hawezi. Kwa mnaenda kufanya vitu ambavyo sivyo. We Mau, hata kama umepewa kazi, angalia kazi gani ya kufanya.